Ni time yako wewe kuweza kupata story, lakini haiwezi kuwa time yako kama bado hujasubscribe ama kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii. Lakini pia hakikisha baada ya kubonyeza maandishi mekundu, kikubwa cha kufanya hakikisha pia unabonyeza kengele of course kwa ajili ya kupata taarifa zote. Niamini mimi, yani ukiwa hapo huwezi ukawa ni mtu unayefail kwenye taarifa ambazo ni sahihi na za maana zaidi kutokea Bongo na nchi ya Bongo pia. Lakini kumbuka kwamba kuna kitu ambacho unaweza kukifanya ikawa ni rahisi zaidi wewe kuweza kupata taarifa zote. Baada ya kubonyeza maandishi mekundu ya subscribe, basi unabonyeza kengele na kwenda kuletea tu taarifa kwamba tayari imewekwa taarifa fulani. Kwa hiyo cha kwako cha kufanya unaenda una view, then unakuwa unaacha maoni yako kwa ajili ya kile ambacho tayari kipo. Sasa lile sakata la kipa wa Yanga alipigwa chini na kocha Mwinyi Zahera limeibuka tena baada ya mwanachama mwandamizi Edgar Chibula kuamua kuvunja ukimya. Kwa mujibu wa Radio 1, Chibula ameutaka uongozi wa Yanga kumfikiria Kakolanya kwa kuwa bado ana mkataba na Yanga. Mwanachama huyo ameeleza kuwa ni kweli Kakolanya alikosea, lakini inabidi ifike muda afikiriwe kama binadamu. Ameongeza kuwa kipa huyo bado ana mkataba na Yanga, vile vile yupo katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, hivyo ni vyema akafikiriwa upya. Ni kweli Zahera hana hamu ya kumsamehe Kakolanya, lakini namuomba uongozi na uongozi kwa jumla ujaribu kumfikiria mchezaji huyo kwa maana ana mkataba na vile vile anaichezea Taifa Stars. Haya ni moja kati ya yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Beno Kakolanya ambaye alikuwa amepigwa chini na kocha Mwinyi Zahera kwa kile kinachodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu na kutokuelewana kwao. Sasa yote kwa yote, mwanachama huyo amejitokeza mwandamizi Edgar Chibula kwa ajili ya kumwombea msamaha Beno Kakolanya, lakini pia kuhakikisha kwamba kipaji chake kinaendelea kulindwa, kwani mchezaji anavyoendelea kukaa bench ama bila kucheza, manake hali yake ya kiwango chake kinashuka na ana uwezo wa kupoteza kabisa ama kupotea katika frame ile ambayo tayari alikuwepo. Na uchezaji ni sawa na baiskeli, ukishaijua umejua, lakini inahitaji mazoezi mara kwa mara, manake unaweza ukaendesha alafu ukaanguka. Yote kwa yote, haya ambayo mwanachama huyu ameyafanya ni busara kubwa sana. Kwa hiyo kama Mwinyi Zahera analisikia hili, basi ni wakati sahihi wa kumsamehe Beno Kakolanya na kuendelea na maisha mengine ya kawaida kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ameshagundua kosa na tayari amekaa muda mrefu kugundua kwamba haya yanaendelea yanawezekana. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha uendelee kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira, then chukua nafasi kwa ajili ya washikaji wengine pia, alafu waambie kwamba huku ndo sehemu sahihi ya kupata taarifa zote ambazo zimemeka lines Bongo na nje ya Bongo kwa ujumla. Gera gera wayo.